Hello, karibu. Hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na nitakuwa ninazungumza kuhusu tatizo la kukohoa na nini ambacho unaweza kufanya. Karibu uwe nami toka mwanzo mpaka mwisho. Sababu kubwa ya kukohoa ni usumbufu au kuvimba kwa mapafu au koo kwa sababu ya mafua, maambukizi kwenye kifua au pumu. Vitu vinavyosababisha usumbufu kama moshi wa tumbaku, vumbi na chamvua za mimea zinaweza kusababisha ukakohoa. Kamasi zinazotiririka kutoka juu kwenda chini kwenye sehemu ya nyuma ya koo au kucheua asidi tumboni inayosababisha kiungulia inasababisha pia kikohozi pia. Kuna baadhi ya watu wana tabia ya kukohoa wanapokuwa na wasiwasi mwingi. Akiwa na wasiwasi mwingi anakohoa. So kikohozi kinaweza kuwa kikavu, kinachowasha na kukusumbua, au kinaweza kuwa kibichi kinachotoa makohozi mengi. Baadhi ya dawa unazopewa na daktari zinaweza pia kusababisha kikohozi pia. Unapewa madawa yanaweza kusababisha pia kikohozi. Kwa mara chache kukohoa kunaweza kuwa dalili ya ugonjwa hatari kama vile kansa. Kwa hiyo kwa sababu kukohoa ni dalili pia. Sasa ni vizuri kupanga kumuona daktari kama unakohoa na unapata shida au ugumu kupumua au una maumivu ya kifua. Muone daktari pia kama unakohoa damu au una makohozi yenye rangi usioitambua. Kohozi limetoka, unaliangalia rangi yake inakuwa linakutisha, ni vizuri muone daktari. Lakini pia muone daktari kama una homa na unatokwa na jasho jingi. Kama unapata homa na una jasho jingi na unakohoa, muone daktari. Kama unaona kwamba unapungukiwa uzito sana na unakohoa, basi muone daktari pia. Lakini pia kama unatumia dawa ambayo inaweza kusababisha kikohozi kama vile dawa fulani za kudhibiti shinikizo la damu, daktari anapokupatia dawa hizi anakuambia inaweza kusababisha kikohozi. Kwa hiyo kama unaanza kukohoa, muone daktari, anaweza kukubadilishia dawa hizo. Sasa kuna mambo kadhaa unaoweza kufanya ili kudhibiti kikohozi na kutegemeza matibabu yanayoshauriwa na daktari. Cha kwanza, kunywa maji angalau glasi 8 kwa siku. Unaweza pia kunywa vinywaji vya moto kama vile supu na chai. Hizi zinasaidia kupunguza uzito wa makohozi na inakuwa rahisi kuyatoa. Jaribu kupooza koo kwa kutumia asali na kinywaji chenye limao. Kwa weka kijiko kimoja cha asali na kipande cha limao ndani ya kikombe cha maji cha chai au maji ya moto ili uweze kupooza koo. Kwa kawaida haipaswi kuzuia au kupooza kikohozi kwa sababu kinasaidia kusafisha kifua. Lakini kama una kikohozi kikavu kinachowasha na kusababisha iwe ngumu kulala au kufanya kazi, unaweza kutumia dawa za kupooza kikohozi. Hizi tunaita cough suppressants. Nadhani hii ni no brainer. Usinywe pombe unapokuwa unatumia dawa ya kudhibiti kikohozi. Kama una kikohozi kinachotoa makohozi, ni vyema usitumie dawa za kudhibiti kukohoa kwa sababu kukohoa kunasaidia kusafisha kifua. Kuwa makini unapokuwa unatumia dawa za kudhibiti kukohoa wakati wa mchana. Baadhi yao zinaweza kusababisha ukapata usingizi mwingi. Kwa hiyo kama unaendesha, kuwa makini sana. Lakini pia jambo lingine, kujifukiza kunasaidia. Kuvuta hewa yenye mvuke inasaidia kulainisha makohozi na kupooza kikohozi. Kwa hiyo kujifukiza kunasaidia kuyeyusha kamasi kwenye pua, koo na kwenye uwazi wa mianzi ya pua na kulainisha kohozi ili litoke kwa urahisi. Kwa hiyo weka maji ya moto kwenye bakuli, yasiwe yanachemka ya kukuunguza. Unaweza kuongeza ndani miti yenye harufu nzuri ili kuongeza aroma, lakini hii sio lazima. Unaiweka kwenye bakuli, unainamia bakuli na kufunika kichwa chako na taule, na taratibu unavuta ule mvuke. Kama pua zimeziba, vuta kwa mdomo mpaka pua zitakapokuwa zimezibuka. Kwa hiyo tumia mto mmoja au zaidi unapokuwa umelala ili kupunguza kukohoa sana wakati wa usiku. Kwa hiyo kama unakohoa ukitumia mto inasaidia. Kwa hiyo tumia mto. Epuka maeneo yenye moshi au yenye uchafuzi mkubwa wa mazingira au kuwa karibu na watu wanaovuta sigara. Kama unavuta acha, kama unavuta acha, itasaidia kupunguza shida yako. Okay, nadhani tukumbushane, panga kumwona daktari kama unaona kikohozi kinazidi kuwa kibaya zaidi au kama unaona hakijaanza kupoa baada ya wiki ya kukohoa, umekohoa wiki nzima hakipungui, muone daktari. Lakini pia unachoka sana baada ya kukohoa. Kama unaona unachoka sana, muone daktari. Lakini pia unaona makohozi yanabadilika rangi na kuwa ya kijani, njano au kama yana damu, ni vizuri pia ukamwona daktari ili aangalie tatizo ni nini. Asante sana kwa kuwa nami toka mwanzo mpaka mwisho. Mpaka wakati mwingine, hii ilikuwa ni WikiElimu.